Naam.
Mathalan, mwanaume akamdhihari mwanamke, je, ana hukumu gani huyo mwanaume?
Inshallah. Swali zuri sana. Jambo la kwanza lazima ufahamu ni nini maana ya dhihari. Maana ya dhihari, hili ni jambo ambalo kwamba lilikuwa hata kabla ya Uislamu. Hata ukisoma katika Suratul Mujadala, qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah, paka sababu yake ni hiyo dhihari. Kwa hivyo hili jambo lilikuwa likifanyika kabla ya Uislamu. Nini maana ya dhihari? Maana ya dhihari ni kumwambia mke wako, wewe ni kama dada yangu, wewe ni kama sister yangu. Sawa? Unaweza kulala na sister yako? Huwezi kulala na. Ama umwambie wewe ni kama mamangu, unaweza kulala na mamako? Yaani kwa ufupi ni kumwambia mke wako au ni kumfananisha mke wako na mwanamke yoyote ambaye kwamba hufai kumuoa. Hii ndio inaitwa dhihari. Sawa? Na ukisha kumwambia tu hivyo, ni haramu kulala na yule mwanamke mpaka ufanye moja katika mambo matatu. Sawa? Itqu raqaba, ima umwache mtumwa hur, au ufunge shahraini mutatabi'aini, miezi miwili yenye kufuatana, ama ulishe 60 miskina. Ukisha kufanya hivyo sasa, pale ndio kama ushavunja kile kiapo au ushalivunja lile jambo. Baada ya hapo unaruhusiwa kufanya nini? Unaruhusiwa kumwingilia mke wako au kufanya tendo la ndoa na mke wako. Kwa hivyo ni sisi tofaa tuchunge wanaume, kwa sababu madhara yake ni makubwa jambo kama hili. Nadhani umejibika swala ambalo kwamba uliuliza. Inshallah.
Ustadh, mimi pia nina swali.
Bismillah.
Nina uwezo wa kuoa na nataka kuoa. Je, nitaoa ama kuna mambo yanafaa kuzingatia?
Mashallah. Ni swali zuri sana hili ambalo kwamba umeuliza ndugu yangu. Tumeelezwa na maulama ya kwamba wenye kuoa wako sampuli tatu. Wenye kuoa kwa sampuli ngapi? Tatu. Kuna mtu ambaye kwamba ni lazima kuoa na asipooa atapata madhambi. Kuna mtu ambaye kwamba ni lazima au na asipooa atapata nini? Madhambi. Na kuna mtu ambaye kwamba ni sunna kwake kuoa, akioa atapata thawabu na asipooa apate madhambi. Sawa? Na kuna mtu ambaye kwamba ni haramu yeye kuoa. Tumeelewana, si ndio? Mathalan, mtu ambaye kwamba ni wajibu kuoa ni yule mtu ambaye kwamba ana istitaa zote mbili, ana mali ya kuweza kumiliki mke, nyumba na kila kitu, na vile vile ana istitaatul badania, nao nguvu za kimwili, anaweza kalala na nani? Na mke. Na ni mtu ambaye kwamba ana matamanio, ni mtu ambaye kwamba ana nini? Ana matamanio, yafanya mambo labda huko nje nje. Kwa hivyo huyu mtu tutamwambia, wewe bana, ni lazima ufanye nini? Ni lazima uoe. Kwa sababu gani? Kwa sababu una mali na una nguvu za kimwili, na huko nje unafanya nini? Unafanya machafu. Kwa hivyo kuweza kuyadhibiti haya machafu, tutakwambia wewe lazima kwa wewe sasa ufanye nini? Uoe. Ni lazima. Sawa, huyu ni mtu aina kwanza. Mtu wa aina pili ambaye kwamba ni sunna ni mtu ambaye ana mali, sawa, ni mtu ambaye kwamba ana afya mzuri mashallah, anaweza kumwangalia mke wake, anaweza kumdumikia mke wake kwa upande wa tendo la ndoa, lakini si mtu ambaye kwamba ana matamanio sana, anaweza na akajizuilia yale matamanio yake. Aweza akafunga mathalan, sawa, kuvunja yale matamanio, aweza akatoka khuruju fi sabilillah, aweza akajifunga na msikiti, aweza akajifunga na vikao vyema. Huyu tutamwambia huyu mtu ni kwake kuoa ni nini? Ni sunna, kwa sababu kweli ana uwezo wote, lakini pia machafu hafanyi. Na mtu wa aina ya tatu ambaye kwamba ni haramu kuoa ni mtu ambaye kwamba jambo la kwanza hana moja katika haya mawili, au ana moja katika haya mawili, la pili hana. Anao mathalan nguvu za kimwili, alhamdulillah, weza matamanio yako sawa sawa, lakini hawezi kumwangalia mwanamke, hawezi kumiliki mwanamke, hawezi kumwangalia kwa upande wa chakula, hawezi kumwangalia upande wa nyumba, hawezi kumwangalia upande wa mavazi, upande wa dawa na kinginecho. Au ni mtu ambaye kwamba mathalan anao pesa, alhamdulillah, pesa nyingi sana, amechua labda mali, mirathi, mali ya kisawa sawa, lakini afya yake si mzuri, hawezi kulala na mwanamke. Sasa atamdhulumu, si ndio? Mwanamke atakula, atapata na matamanio, atafanya nini sasa? Itabidi aende akafanya nini? Akazini. Tutamwambia mtu kama huyu kwa wewe ni nini? Ni haramu kuoa. Nadhani umenielewa. Kwa hivyo mwenyewe utajiangalia katika hali gani, kisha utajiamulia. Naam.
Ustadh, mimi pia nina swali.
Bismillah.
Kuna kikao kinasifiwa kama kikao cha sheitani.
Naam.
Ni kikao gani hichi?
Mashaallah. Swali zuri sana, na naamini kwamba watu wengi sana hawajijui hili swala. Hata sijui umelisikia wapi, mashallah, mpaka ukaliuliza. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema lau ikiwa umekaa sehemu, sawa, Ima ni chini ya mti au ni sehemu nyingine yoyote ambayo kwamba kulikuwa na kivuli katika ile sehemu, ukakaa kwenye kivuli, kisha baadaye kile kivuli kikaanza kupungua, kaanza kupatikana na jua. Kwa hivyo ikawa baadhi ya sehemu yako iko katika jua na baadhi nyingine iko katika nini? Iko katika kivuli. Hichi ni kikao ambacho kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekikataza na amekisifu kwamba ni kikao cha nini? Cha shetani. Kwa hivyo hicho ndio kikao cha shetani, tujitahadhari sana. Mathalan umekaa kwenye mlango, mlango ni huu hapa, miguu umeweka nje, kuna jua na mwili mwingine na kiwiliwili kiko wapi? Kiko ndani. Kwa hivyo wapigwa na jua, wapatikana na nini? Na kivuli. Hicho kikao Mtume amekisifu ni kikao cha shetani, mtu hafai kukaa kama hicho. Nadhani umejibika. Inshallah, shukran.
Ustadh, pia mimi nina swali.
Bismillah.
Mathalan, mfano niko katika safari.
Sana.
Natoka hapa Kitui naenda Mombasa. Alafu nilipotoka Kitui ni dhuhuri. Alafu kile kimo nimeenda imeweza ni masafa ya kupunguza swala.
Sala sana.
Sasa pale nikitoka dhuhuri nimeswali rakaa mbili. Je, yaweza kuendelea hivyo ama?
Mashallah, ni swali zuri na ni swali ambalo kwamba linalowatatiza watu wengi sana. Ikiwa mathala mimi leo natoka hapa wakati wa swalatu dhuhuri, sawa, naelekea Mombasa, na Mombasa ishafika masafatul qasri. Mwanzo tunataka tujue masafatul qasri ni nini. Yani ulama wanasema ni sehemu ambayo kwamba ni kuanzia kilomita, tuseme kilomita 80 na kuendelea juu. Sehemu yote ambayo kwamba pale wewe unapotoka mpaka pale unapofika inafika kilomita 80, hii safari tutasema kwamba imefika ile masafatul qasri. Yani naweza nikaswali zile swala zenye rakaa ngapi? Rakaa 4, nikaswali ngapi? Mbili mbili. Sasa dhuhuri ni rakaa 4. Safari yangu au mimi ni mkaazi wa hapa Kitui, na safari yangu nianza hapa Kitui, na alhamdulillah imefika wakati wa swala dhuhuri kumeadhiniwa, mimi ni swali nikimbia, hata sitaki swali jamaa sababu nipate kukimbilia safari, gari naondoka. Je, naweza nikaswali rakaa mbili nikiwa pale kwetu? Hufai. Hufai. Ile kuanza kupunguza kama ulama wanavyotuambia ni kwamba baada ya kutoka katika ule mji unaoishi, mathalan ukitoka hapa kidogo ukifika Kisasi ama nyuma ya Kisasi, madamu ushatoka wapi? Ushatoka katika ule mji wenu wa Kitui, baada ya hapo unaruhusiwa kupunguza. Kwa hivyo unaweza usiswali ile dhuhuri hapa. Mathalan niko hapa ndani ya mji, si ndio? Siswali ile dhuhuri, mimi nikasema acha niendelee na safari yangu. Kama sisi mara nyingine tunatoka hapa magharibi, tunasafiri. Hatuswali magharibi. Tukasema acha tuende, tukifika Mtito pale tukaswali magharibi na nini? Na isha. Magharibi tukaswali vile vile tatu, lakini isha tukaswali ngapi? Tukaswali mbili. Kwa hivyo unaweza ukiswali, kama utaswali hapa mji, hapa hapa kwenu lazima uswali nne. Lakini kama utaswali baada ya kutoka utaweza kuswali mbili mbili, hata kama safari iliyoanza hapa ni baada ya salati dhuhuri. Nadhani yote mumejibika. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.